Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara ametoa siku 14 kwa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC kutoa majibu yanayoridhisha ya kwa nini stesheni ya treni ya Mpanda iko katika hali isiyoridhisha. Waitara ametoa maagizo hayo wakati wa ziara aliyoifanya ya kutembelea stesheni hiyo na kujionea hali isiyoridhisha na miundombinu ikiwemo kutokuwepo kwa jengo la abiria na jengo la kuhifadhia mizigo. Amesema shirika la reli linapaswa kujali wateja wake na kuweka mazingira salama ya wasafiri na wasafirishaji ili kuendana na ushindani uliopo.
Hapa kuna uzembe wa hali ya juu. Uzembe kwa maana kwamba jengo lile lenyewe ambalo ni jengo pekee ambalo tunategemea station hapa linavuja. Na kule juu wameweka viroba kuziba. Jengo ambalo hawana jengo lingine lolote, wana jengo moja tu. Baada ya kuweka hata wangechukua bati lingine la ziada jipya, ametuma mtu, maana it is intentional. Ameitwa mtu akapanda juu akaziba na kiroba pale. Maji kule yanavuja, lakini watu wameweka mahindi yao. Kwa ile mahindi yanaoza, yanaharibika, ni mzigo wa mtupa pale. Lakini maeneo yote hapa mvua ikinyesha huwezi kuingia kwenye ofisi. Yeye mwenyewe umeshuhudia kuna akina mama pale, watoto wadogo wana mizigo tangu jana wapo pale nje. Kwa wale watoto baridi, mbu ni wa kwao. Kumbe ndio maana mheshimiwa mbunge Kapufi alikuwa analalamika kwamba wanahitaji hapa jengo la abiria, na mimi nimeona kwa macho. Lakini mbaya zaidi hapa tunasafisha abiria na mizigo. Haya ni mahindi yanapakiwa humu ndani. Na hii ni kazi ambayo eneo hili limeweza kufanya kazi mwaka 50. Limefanywa ukarabati mwaka 76. Kwa hiyo huwezi kuwa bahati mbaya. Kwa maneno ambao wanahudumia watu, wanalipa hela, wanaleta mizigo, huwezi kukarabati. Kujenga hapa warehouse, ghala la kuhifadhia mizigo inahitaji kiasi gani? Si ni matofali tuna simenti na mabati ya kawaida. Ili angalau mvua ikinyesha, watu abiria na mizigo ya watu ibaki salama. Hapa kuna kote huko haiwezekani. Bahati mimi ni mwanasayansi. Yaani maji yazunguke hapa kote, hapa magunia ya chini yawe salama. Haiwezekani. Yanafyonza ule unyevu, yanaloa. Kwa hiyo namtaka kwa kweli mtendaji mkuu wa TRC ndani ya siku 14 alete mpango mkakati wizarani. Lini anajenga hapa jengo la abiria? Lini anajenga warehouse? Lini analeta behewa daraja la pili ambayo ilipata ajali muda mrefu? Lakini pia na ukarabati wa reli kwa ujumla wake. Tunapochukua fedha za watu lazima wapate huduma ambayo inafanana fedha zao. Huu ni uzembe ambao umepitiliza. Kwa kumbe kuna haja sasa tunajenga SGR. Lakini kuna watu ambao watapanda SGR. Lakini hii reli ni kongwe. Watu wanaipenda na wateja wapo. Na wanaohoji ukarabati hapa ni wateja wenyewe. Kwa ndani ya siku 14 tupate mpango mkakati wizarani. Kazi hii hata kama ni kwa muda mrefu, lakini lazima tuanze. Mimi sioni kwa muda miaka yote hiyo na abiria wapo, halafu tushindwe kufanya mambo madogo namna hiyo. Hata ile jengo, yani mvua ikinyesha hapa huwezi kuingia popote. Kwa hata watumishi wa hapa lazima uwe na pea mbili za viatu, viatu vya kawaida na gun boots. Yaani unahisi ukiona mawingu tu vae, kwa sababu hata kwenye ofisi huwezi kuingia. Unasema ile jambo kwa kweli halikubaliki na Mheshimiwa Rais kazi hawezi kuipenda. Tukiacha endelee kukaa hivi hatumsaidii. Hatuwezi kusaidia kwa namna hii. Hii imenipa picha. Kumbe hivi vituo vyote station hizi inabidi zikaguliwe. Sisi tulifikiri kabla yafanyika, inawezekana hali ni mbaya katika maeneo yetu. Hata usafi tu, jengo linanuka mnafikia na mbuzi. Hewa nzito. Lakini ndio ofisi yao tu. Sasa budget ya kusafisha ofisi pale ni kiasi gani hicho? Kulipia tu simenti ni shilingi ngapi? Ili kwa kweli sio jambo la kuunga mkono. Ni jambo la kukemea, na kwa kweli kabla hajapitia maeneo mengine ni lazima ajipange vizuri na watendaji wake. Kama ni yeye, kama ni wasaidizi wake, tunataka kazi ifanyike vizuri. Watu wanakuja nakaa hapo kwenye jua kali tu. Hata ukata tiketi ni mvua, wakati wa mvua wananyeshewa, wakati wa jua wanapigwa jua. Lakini watu wanakupa hela. Kile ambacho unapewa lazima ukipokee. Sehemu yake ufanye matumizi ya kuendesha eneo lako. Sehemu ya pili ni kuboresha eneo la kutolea huduma. Hapo watu watafurahia huduma ambayo inatolewa hapa.